Ya leo tumekuja katika zoezi la utoaji wa tuzo kwa wanafunzi vinara wa utunzaji wa mazingira. Wanafunzi hawa wamekuwa mfano bora tangu programu hii ilipoanzishwa mwaka 2021. Programu hii ilianza na wanafunzi 30, ila kwa sasa tuna wanafunzi karibia 79.
Tumefurahi sana kwa sababu watoto wameweza kuona ni namna gani vitu viko kiuhalisia, kwamba watoto wakifanya jambo zuri linawezekana likaonekana, na wao wanaendelea kuishi katika jambo hili. Wameshuhudia watoto wenzao ambapo wamekuwa wakipata zawadi kuhusiana na mambo mazuri ambao walikuwa wakiyafanya hapa shuleni. Walikuwa wakitunza mazingira, wamekuwa wakijitoa katika utengenezaji wa sabuni. Watoto hao wameenda kufundisha mpaka wazazi wao. Kwa swala hili, kwa upande wa sisi shule tumefurahia sana.
Wale winners sasa hatimaye wamepata zawadi zao na wameleta ari mpya zaidi kuliko siku zote kwa ambao wanabaki kupata motisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana TAWA sana sana.
Mtakachokipata ambacho ni cha ziada, kamateni, kimbieni nacho. Maisha sasa hivi sio kutegemea ajira. Maisha sasa hivi ni darasani, lakini na opportunity yoyote ambayo inajitokeza na inaletwa kwenu bure. Mmenipata? Mpo?
Kijana msomi anaweza kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi naamini wazi elimu aliyopata watoto ya mazingira, elimu ya ujasiriamali kidogo, utengenezaji wa sabuni na mambo mengine, inaweza ikawa chachu sasa ya kuweza kufanikisha kuweza kutumia elimu hiyo ikiwa nje ya shule na kuweza kupata kipato pengine na hata kuweza kujikwamua kwa namna moja ama nyingine.
Napenda kuwashukuru walimu wangu kwa kuweza kunifundisha mambo mazuri, na pia niwashukuru TAWA kupitia Wash Club nimeweza kujifunza mambo mengi sana, mambo katika social, katika lifestyle, the way to be, yani hivyo. So kwanza ningependa kuambia opportunity kama hii msipende kupuuzia. The things are so real. Sasa ukipata opportunity kama hii, just big up, thank a lot and keep on, sawa? Na pia dada, nimekupokea, tuko pamoja.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kufika siku hii ya leo mahali hapa, na namshukuru Mungu kwa kupata mlezi wa namna hii. Jambo la kumshukuru Mungu, na washukuru na nyie TAWA kwa kunichagulia mlezi bora. Asanteni.
Shukuru kamati yote ya TAWA na walimu wote wa shule ya sekondari Kawe Ukwamani kwa kunijenga katika maadili hadi sasa na kuweza kuitumikia vema WASH Club ambayo imeundwa na members wa TAWA. Nashukuru na nampokea mmoja.
Nashukuru sana klabu ya Wash Club kwa kuweza kunilea na kunipa motivation ya kufanya vizuri katika kidato cha nne na pia kutengeneza mazingira yangu vizuri na mambo mengineyo. Kwa hiyo nashukuru kwa siku ya leo kumpata mlezi wangu hapa. Asanteni.
Kama kauli mbiu yetu inavyosema, kijana msomi ndio mlezi wa mazingira. Kwa hiyo hawa tunaowaona hapa leo ndio walezi wetu wa mazingira ambayo yanatuzunguka, na kile wanachojifunza sio tu kwamba kiishie hapa shuleni, hapana, kiende na nyumbani, mtaani, waweze kujua sasa jinsi gani wanaweza wakakirudisha kwenye jamii walizotoka.
Kwa hiyo sisi tutakuwa ni washiriki wa mara kwa mara na wenzetu wa TAWA kila wanapoenda katika shughuli zao popote pale. Ni ushirikiano wa kudumu ambao tuko nao, kwa sababu katika swala la mazingira na sisi pia ni wadau wakubwa sana. Kumbuka tunazalisha bidhaa ambazo na zenyewe pia zinachafua mazingira. Kwa hiyo tunawajibika kwa namna moja au nyingine katika utunzaji wa mazingira. Ndio maana tuko hapa leo katika kushikana mikono nao.